SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
So ilikuwa ni biashara.
Yeah.
Nice, eh? Hivi hauhisi kama kuna watu kule nje walikuwa wanashabikia mziki wako from the scratch mpaka sasa hivi wana deserve maneno fulani, like wajisikie, da, huyu jamaa he's back?
And what do you mean?
Ai, kama mjengoni, unajua, kwa mfano, da, unajua labda hukuwa unapata platform mjengoni, unajua labda kwa sababu ya biashara kama ulivyosema, haujisikii kama una kamzigo inabidi uambie watu like, "I'm back, I'm on your knees, yeah, let's do this again"?
Yeah. Kennedy bana.
Haujisikii? No, like personally, yeah.
Well, let me hata nikwambie kitu kimoja. The only I can say is sisi ni binadamu, right? And we were one. Sisi ni Tanzania. Sikufichi bro, katika kitu ambacho kinarudisha mziki wa Tanzania chini kwa kasi sana ni ugomvi baina ya media kwa media. Trust me bro. Kwa sababu sasa hivi msanii kabla hajatoka anawaza kwanza aende upande gani. Akienda huku kutabaniwa, kutabaniwa. Kuna wasanii wametoka wanaishi mazingira magumu sana bro. We don't need this. Natakiwa tukae chini na tuseme. Alafu ukiangalia ma investor wenyewe ni hao hao wanaomiliki media zote. We have to sit down.
Unafikiri tatizo ni nini? Unafikiri tatizo ni nini?
Ngoja nimalize nikae. Nakupa mfano ambao uko hai tu. Kuna mtu leo anaitwa Whozu. Unamjua Whozu?
Namjua.
He's talented, ametoka, lakini yani yupo katikati, ajue ende wapi, nikienda huku nitamaindiwa, huku nitamaindiwa.
Why? Why? Kwa nini? Kwa nini?
Kila kitu kiko wazi mami, you know what I mean.
No, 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 black and white.
Unajua? No, ngoja nikwambie. No, in business way, ngoja nikwambie kibiashara, biashara. Yani tukizungumza tu in business way, kwa mfano, ndio maana nikasema hamna kitu ambacho kinarudisha chini muziki wa Tanzania kama beef kati ya media kwa media. Kwa sababu okay, mnapokuwa na beef automatically unataka mwenzako ashuke au ufanye nini? Upande. So kama leo umempromote msanii, labda kaja hapa mtu kama let's say Whozu, ushaelewa bana, anakuja hapa leo bana, da bdozen bana, ngoma yangu bana, nipe bana. Afu wewe unaacha kupiga ngoma za washikaji zako, mwingine ngoma zako ambazo mwenyewe unazifia, sasa nimpige tu Whozu aende, unampush unampush, afu kesho unamkuta anafanya tamasha la sehemu zingine. Automatically kimo binadamu si tuko hivyo bana, tusidanganyane. Utaumia kimoyo, utasema da, kwa hiyo naenda kuwasupport wale watu ambao wanataka mimi nifeli. Ushaelewa? Wakati anaenda kufanana kabisa kwamba this is platform, let me use it. Umeona bana? Acha Whozu. Kuna mtu Marioo pia. Is talented, anafanya vizuri sana sasa hivi, lakini au ni kati ya watu ambao wapo katika wakati mgumu. Mimi nakwambia ukweli bro.
Umeongea nao?
Bro, I know what I mean. Yani ngoja
Huyo
Wamesema wako dilema.
nimalize
mame.
Wamesema wako dilema.
ngoja nimalize mama. Ngoja nimalize mama. Okay, ngoja nimalize. Watu kama hao hawawezi kuja na kukuambia bro, lakini mimi I know what they feel kwa sababu ni ndugu zangu, sisi tunakaa sasa tunazungumza. So yani mi wish yangu ni kuona media zinamaliza migogoro na kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu Bongo Flava tuna opportunity sana. Mimi nakwambia inawezekana kabisa wasanii wa Tanzania au Kenya kufanya shows ambazo wanazifanya wa Nigeria, London, kwa sababu sisi tunaimba Kiswahili na crowd ya Kiswahili ni kubwa sana. Burundi wanaongea Kiswahili, Uganda, Rwanda, Kenya, so tunaweza, lakini hatuwezi kwa sababu gani? Sababu sisi wenyewe kwa wenyewe humu chini kwanza tunaanza kuvutana chini. We don't need this.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.